Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu wetu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe siku hii ya leo tunapokwenda kujifunza neno fupi kutokana na mambo ambayo yale yanaendelea katika ulimwengu wa leo. Hivyo basi nikualike sasa tusali sala ya Roho Mtakatifu ambayo itatuongoza katika kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumba vipya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Ndugu zangu wapendwa sana wa Mungu, leo hii nimekuletea ujumbe mzuri kwa ajili yako. Hivyo nikualike unaposikia ujumbe huu usiishie tu labda kusikia peke yake, uchukulie hatua, kwa maana dunia inakoelekea ni kubaya sana, ni sehemu mbaya hatarishi. Dunia inapoteza mambo mengi, yaani inapoteza maarifa mengi na vitu vingi sana vinapotea katika dunia, taratibu taratibu vinamalizika na vitu vingi sana vinakosekana, ili sisi tuweze kuenenda katika njia ya Mungu. Vitu vingi sana vinatutenga na mambo ya Mungu. Ndugu zangu, unajua katika maisha ya leo yapo mambo ambayo yanaendelea kwa katika ulimwengu. Kati ya mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa leo ni anasa. Anasa zimeuvamia ulimwengu wa leo. Anasa za dunia zimekuwa nyingi. Dunia imejaa mambo sasa hivi mengi sana. Kwa katika ulimwengu wa leo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mpaka leo hii. Yaani ukifikiria ulimwengu wa zamani na kadri unavyozidi kwenda sasa hivi ni mambo ambayo ni ya ajabu ajabu. Na kati ya mambo ambayo yamevamia ulimwengu ni uzinzi, ubakaji, ulawiti na mambo kama haya, mambo ya ajabu. Ulimwengu umejaa mambo kama haya. Ndugu zangu, hii ni hatari na hii ni ishara mbaya sana katika kizazi hiki. Kizazi hiki kimejaa laana nyingi sana. Kizazi hiki cha leo kimekuwa na mambo ambayo binafsi ukiyachunguza, yaani ukisoma maandiko matakatifu na ukiangalia jinsi sasa hivi mambo yalivyo, unaona kabisa maandiko yanatimia, unaona kabisa maandiko yanakaribia kutimia kabisa. Kwa sababu fikiria, ulimwengu wa leo una mambo mengi sana. Kati ya hayo mambo yani yanaathiri kizazi kimoja, yanazidi kukua kizazi hadi kizazi, kizazi kimoja kwenda kingine. Kama kizazi fulani kiliishia hapa, basi kizazi kingine kinapanda juu, kinaendelea juu zaidi, kinakuja kinapanda mpaka asilimia fulani, kinapanda viwango yani vya mambo ambayo yanaendelea. Na ndio maana katika ulimwengu wa leo utagundua kwamba anasa zimeuvamia ulimwengu, anasa zimeuvamia ulimwengu kiasi kwamba kila mtu amekaribia kuathirika, kila kiumbe, kila mwanadamu, kila mtu mwenye uhai amekaribia kuathirika kabisa. Kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya kuiga tabia za watu. Hii yote ni kwa sababu tunaiga tabia za watu. Kwa sababu wewe angalia, labda unamwona dada fulani ni mdada mwenzio, yani Gen Z, anakuwa katika umri fulani, unaona kabisa amevaa mavazi fulani yani labda amevaa labda nguo labda isi fupi hapa, sijui ina fashion ipi hapa, sijui imekajikaaje namna hii. Sasa unaona mimi nikivaa tofauti na yeye nitaonekana kama mshamba. Basi na wewe unaingia kwenye mfumo, unaona kabisa wewe kuonekana mshamba ni hapana. Unaona kabisa kuonekana mshamba ni jambo la aibu. Unaona kabisa ukionekana mshamba ni kitu ambacho kinakuletea yani shida, yani kinakuletea yani shida kubwa kubwa yani. Unakuwa una amani kwa sababu unaona kabisa mwenzangu amevaa vile, mimi nivae tofauti na yeye. Hapana, mama fulani ambaye hivi sana sana wakina mama. Mimi siachi kusema wakina mama kwa sababu wakina mama ndio mnaharibu ulimwengu. Ulimwengu kwa sababu yenu, watoto wenu, watoto yani sisi watoto wenu tunaharibika kwa sababu ya nyinyi wazazi. Wazazi mjielewe, muelewe kabisa hilo kwamba muda mwingine nyinyi wazazi ndio chanzo cha kila kitu. Siachi kuwasema wazazi wangu, nawapenda sana, lakini katika hili mnakosea sana wazazi wangu, mnakosea mno. Wazazi nyie wazazi wa leo, kwani nyie mmelelewa kama mnavyotulea leo? Utagundua hapana. Kwa sababu angalia, yani wewe unakuwa ni mzazi, wewe ambavyo umelelewa, yani umelelewa na wazazi wako ni tofauti ambavyo unakuja kuwalea watoto wako. Hivi inakuwa imekaaje hiyo ndugu zangu? Ndugu zangu, hiyo ni ishara mbaya sana, ni ishara mbaya mno. Yani wewe watoto wako ulivyowalea, kwa mfano wewe umewalea, yani watoto unakuja kuwalea katika maisha ambayo wewe hujalelewa. Unakuja kuwalea watoto wako ukizani labda unawapenda, kumbe unawaharibu. Unawaharibu watoto wako ni kwa sababu wewe mwenyewe unawapa uhuru eh? Unadhani labda unawapenda, kumbe unawaharibu. Na mwingine upendo usizidi sana, usizidi viwango. Unaharibu mtoto, unabomoa, unadhani najenga, kumbe unabomoa. Unalibomoa litoto na kuja kwa bomu lako mwenyewe. Ndugu zangu, sana sana watoto ambao mnawalelea, hamuwalei nyinyi wenyewe, au ndo wanaharibika zaidi. Mtoto analelewa nje ya yani mtoto akifikisha miaka 2 au mitatu, miwili sana sana, tayari mmeshaanza kumjengea mazingira ambayo ya kujitegemea, yani ya kutokulelewa na wazazi. Yani huyo mtoto mnakuwa akifikisha miaka 2 tu mnampeleka, mnaanza kumpeleka shule, akalelewe labda shule na walimu wengine. Hivi mjue mnahatarisha maisha ya watoto pasipo nyinyi wenyewe kufahamu hili. Mnahatarisha maisha ya watoto, mnawaharibu watoto kisaikolojia. Watoto yani inabidi muwalee nyinyi wenyewe wazazi, mume na mke. Inabidi nyinyi mtoto, yani mtoto akifikisha miaka 5, yani mpaka mtoto afikishe miaka 5 na kwa ameshaanza kukomaa kiakili, amekomaa, akili yake inakomaa, akili inakomaa. Sasa nyinyi mtoto yani kitoto hicho kinalelewa toka kikiwa kina miaka 2, ikifika mitatu tu mnakiacha, mnaanza kupeleka shule. Kinalelewa shule, labda mnampeleka kwa, wanasema akalelewe huko huko shuleni, alafu nyinyi mpo busy, mpo shuleni eh, mtoto akirudi shuleni mnamwachia dada wa kazi, hamkai na mtoto wenu, labda mfundishe labda kabila, yani lugha yenu hata eh. Utakuta baadaye kitoto inakwambia how are you, how are you, wow, wow, oh wow, kila kitu tu oh wow. Ushamba huo ndugu zangu, tuwafundishe watoto wetu tabia nzuri, tuwalee sisi wenyewe. Kila kitu tu kinasema tu wow, wow, wow nini? Ni kwa sababu watoto wenu mmewaharibu kisaikolojia. Yaani mtoto inabidi akomae, ajue lugha yake, eh? Asijifunze sana mambo ya nje ya nchi yake, eh? Hajui hata utamaduni wa nchi yake upoje. Kila kitu inakuwa kwake ni mshangao tu, wow, oh wow, nini? Ndugu zangu, tuangalie ili wazazi mwalee watoto kaziani, wafike mpaka wakiwa wanajielewa. Sasa ndio mnasema hapa sasa tunampeleka shule yaani sasa shule mnampeleka shule, akirudi nyumbani mnaendelea kumfundisha, yani mnamjengea mazingira ambayo ya kujifahamu. Sasa nyinyi watoto, yani wazazi, mnakuwa na watoto wenu, mnawapeleka shule, watoto wanalelewa na shule tu, eh? Ndio maana watoto wenu hawajui hata kusalimia, watoto hawajui hata kusalimia, ni kwa sababu nyie mmewaathiri. Hata kitoto hata kisalimii watu, hata salamu hajui, anaona kabisa yani hata ni tabia yake, yani anaona kabisa ndio inavyotakiwa. Kumbe pasipo kujua tunawaharibu watoto. Wazazi tuwalee watoto wetu wenyewe, msubiri watoto walelewa na mitandao, watoto wanalelewa na televisheni kweli. Watoto mwalee nyinyi wenyewe, watoto walelewe katika maadili ya mema, kwa sababu ukiangalia yani utakuta kwamba yani familia inakuwa na watoto hapo ndani, sawa, mnajiweza, mna hela kama kila kitu mnacho, lakini hizo mali zenu msianze kumrithisha mtoto bado akiwa mdogo.
Sio vema sawa, hata kama kurithishwa mali sio kitu kibaya, hapana, sisemi hivyo. Inamaanisha kwamba yani huyo mtoto wenu inabidi akulie na mwenyewe ajitafutie maisha yake mwenyewe. Hivyo vingine ni vya ziada tu, hizo mali ni za kwenu nyinyi, mke na mume. Mke na mume mmetafuta mali sasa, na mtoto yani afilisi mali hizo wakati yeye mwenyewe hajapambana. Ni lazima apambane, asome, akomae mwenyewe, apite njia yake mwenyewe, sio aanze kupita njia za watu wengine, aanze kupita njia ambazo nyinyi wazazi mmepitia. Hapana, mtoto ajitafutie mwenyewe, ajitafutie mwenyewe, eh? Asiende tu kwenye mteremko tu. Watoto tuwalee wenyewe wazazi, tuwalee watoto wetu wenyewe. Yaani ukiwa umemlea mtoto wenu, yaani mtoto akiwa mdogo, mnamfanyisha kazi, eh? Mnamnunulia labda saa nyingine zawadi nzuri wazazi, eh? Na yani mnamfundisha mazingira yale yani ya kuwa mkomavu yani. Hata kama akiwa mtu mzima anakuwa anajitambua na mwenyewe anakuja kuwa na familia, mtambue hilo. Ndio maana watoto wetu mnawaachia sana watoto wenu, ndio maana wanakuja kuwa na dharau. Wanaolewa baada ya siku mbili tatu tayari wameshaachika, ni kwa sababu mmewadekeza. Eti mtoto kisa amesoma chuo sana, mnaajiri mfanyakazi. Huyo mfanyakazi anafanya kazi yaani siku nzima, alafu huyo mtoto wenu ambaye mmemsomesha mpaka chuo, sijui mpaka amesoma sijui degree gani gani gani, eh? Analala siku nzima. Hivi kweli wazazi, mtoto yani huyo mtoto wenu mnamharibu, hawezi kufanya kazi huyo, hajui hata yani mambo ya Mungu kwake ni hamna, anajifundisha maadili mazuri. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu atusaidie sana sisi yani nyie wazazi, Mwenyezi Mungu atusaidie katika haya maisha. Nyie wazazi wetu mtulee vizuri. Jamani wazazi, mjitahidi sana, watoto wenu hatujashindikana, nyie ndio mmeshindwa. Watoto hawajashindikana, bali watoto yani wenyewe yani mmewaharibu nyie wenyewe, mmewalea kwenye mazingira ambayo nyie hamjakulia. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutulinda katika maisha yetu. Wazazi wetu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa baraka katika maisha yenu, mtulee watoto wenu katika maadili mema na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wazazi mkitulea katika mazingira ya sala, na sisi tutakulia katika njia hiyo. Ukimfundisha mtoto wako njia hiyo, wala hata iache, lakini ukimwachia ajiendeshe mwenyewe, basi utakuwa unamuonea tu, hata kama ukiwa unamuona. Ndugu zangu, Mungu atusaidie sana. Tunapokuwa katika hii dunia, tutambue anasa za dunia zisitupelekee sisi kuenenda katika shimo la moto wa milele. Tukumbuke katika mji wa Sodoma na Gomora ulivyoangamizwa. Yote hii ni kwa sababu ya anasa zilizojaa. Mji mzima ulichomwa kwa kibiriti. Na sisi je, andiko hilo linataka kurudi tena kwetu? Tabia hiyo inataka kujirudia tena kwetu? Mbona kabisa naona mi naona kabisa, tunaona kabisa tunarudia yale ya Sodoma na Gomora. Mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa mji wenye anasa nyingi, eh? Watu wanafanya vitu vingi vya ajabu sana. Mambo ya anasa zimejaa katika dunia, utapeli, eh? Ulawiti, uzinzi na mambo ya ajabu sana ambayo yani hapo ambayo sasa hivi yanaendana. Yani sasa hivi watu wote, yani watu sasa wote, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Mkristo wa namna gani, yani kila mtu ana anasa yake. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana, akusaidie sana katika maisha yako. Usiwe wewe unayenisikiliza sasa hivi, wewe usiwe ni wewe, usiwe wewe, usiingie katika huu mtego, usiingie katika huu mtego wa shetani. Shetani anatuvuta kwenye huko tunakwenda kwenye baa, kwenye ulevi, shetani anavuta watu. Yaani amesimama, yule ni mkubwa hivi, amesimama anawanyonya, anawafyonza imani zenu, anafyonza mioyo yenu ijae dhambi tu. Yote hii kwa sababu anataka kuwapeleka wote wote katika moto wa milele. Hivyo Mwenyezi Mungu atusaidie sana, tutembee katika njia yake na tuenende katika njia ya Kristo, tutembee katika ukweli.
Tutembee katika upendo wa Kristo, tutembee katika njia impendezayo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki sana na atulinde na kutuongoza katika tafakari ya kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni ukombozi. Hivyo Yesu ametukomboa, tuache dhambi, tumfuate yeye siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.